Sababu kwa nani Valentine za nyuma Zari alikuwa anafanya vitu kumkomoa Diamond, kumuonyesha Diamond kwamba na mtu na naweza kufanya hivi bila wewe. Ila sasa hivi naona kwenye moyo wake sasa Diamond kashatoka. Kwa hiyo amebaki Zari, mtu mzima, mama watoto watano kama Zari basi. Hamna kitu tena, ila kuliwa kaliwa, ila yameisha. Hamna kitu tena. We mwanamke gani usotulia ukafua chupi ikang'awe kila siku Diamond, Diamond. Nini? Akakae chini arekebishe kope zake zile na zile editing zake, atafute mtu wa kuziweka fresh fresh kidogo, hata hips ikae kidogo kama ya katibu hapa.
Ya Jicho la Uswazi, kama ambavyo nimekuambia kwamba kwenye Checho ya Jicho la Uswazi kwa mara nyingine, kwa sababu sio mara ya kwanza tumepiga story na katibu wa umbea ambaye ndo umbea wote unapitia kwake. Katibu, kupoa kama kahawa.
Niko poa, niambie. Shwari.
Katibu wa umbea ambaye umbea wote unapitaga kwake 2020. Nataka tuangalie udambu wa 2020 au 2019 ambao umepita pita, leo tunaupenyea hapa, si ndio?
Upo upo.
Upo wa kutosha.
Umejaa.
Kwako utauleta tu, lakini wa kwetu tunao. Katibu, story ni nyingi ambazo zipo kwenye watu maarufu, kwenye mziki, kwenye entertainment, lakini cha kwanza kabisa ambacho nataka tupige story ni Valentine. Valentine bwana, imepita juzi tu siku tatu nne hivi, lakini mtu gani ambaye unamwona ni maarufu alikuwa kwenye mahusiano lakini Valentine kama vile ukisoma soma kwa upande wao imelalalala hivi, haieleweki.
Imelalalala. Haieleweki eleweki. Kwa kweli Zari ya mwaka huu imedorora dorora. Yaani haisomeki someki.
Hata hamjamkumbuka Zari kabisa kwamba Zari is a boss lady.
Ya Zari safari ipo bwi. Hamna.
Unahisi kwa nini?
Kwa sababu kwa nani Valentine za nyuma Zari alikuwa anafanya vitu kumkomoa Diamond, kumuonyesha Diamond kwamba na mtu na naweza kufanya hivi bila wewe. Ila sasa hivi naona kwenye moyo wake sasa Diamond kashatoka. Kwa hiyo amebaki Zari, mtu mzima, mama watoto watano kama Zari basi. Hamna tena mambo ya kumuumiza moyo mtu. Hana sasa hivi.
Kwa upande huo huo wa Diamond Platnumz kwenye Valentine tunaona Diamond hakumposti Tanasha, lakini Tanasha aliposti kuhusu Diamond. Lakini wengi wanaongelea na story iliyopo ni kwamba Diamond na Tanasha pia siku si nyingi, kama vile upepo unakata. Katibu mwenyewe pia hii ashaipata.
Hiyo kama inakuja inakataa.
Kama inakuja inakataa.
Inakataa hiyo.
Tunaambiwa Tanasha siku si nyingi, da upepo utakuwa hausomi kabisa.
Nasikia mambo sio mambo huko.
Mambo sio safi kabisa.
Mambo sio sawa kabisa yani.
Story ambayo nimeisikia mimi ni kwamba ni kutokana pia kwamba Diamond kwa sasa hivi kwa kwenye mahusiano na Tessy Chocolate. Sasa si leo tupo na katibu mwenyewe tujue ni kweli Diamond yuko kwenye mahusiano sasa hivi na Tessy, na ndo sababu ya Tanasha kutaka kupigwa chini.
Hilo limenifikia, hilo nipo kwenye uchunguzi, japokuwa limekuja kuja afu linakataa.
Na lenyewe lilikuja.
Afu linakataa, ila alikatai sana. Hilo naona kama linasogea sogea hivi,
Sasa kama mimi lilishanifikia, we katibu mwenyewe lisikufikia.
kuna mtu tayari ana kidude kashabebeshwa huko.
Sasa si ndo lenyewe ile ambayo tunaambiwa pia Tessy kwamba ana kibendi sasa hivi amekibeba cha Diamond.
Ndio maana kupigwa matukio. Na Diamond alikwambia ukiona nimekuchoka lazima nikupige matukio. Kwa hiyo ukiona mtu anapigwa matukio ujue kashachokwa, bado tukubeba virago kurudi.
Kwa nini unahisi imekuwa ni mapema sana Tanasha pengine kuanza hizi vurugu vurugu za kutaka kuachana na Diamond?
Tatizo nyota.
Nyota ya Tanasha haijawaka.
Nyota haijawaka. Tofauti na watu wengine. Unajua Diamond anapenda yani yale mahusiano kwamba leo umetukanwa, leo kajibizana huku, leo katukania huku. Sasa Tanasha yeye kapoa tu, yani hana mambo yale ya kuamshaamsha. Ndio maana
Mnyamwezi yule Mkenya hana mambo mengi.
hapo ndo anapoharibu kwamba Mnyamwezi kakutana na Mtandale, mambo lazima yawe magumu hapo.
Kwenye mahusiano ya Diamond mengi ambayo ameyapitia, wengi ambao ameachana nao, tulikuwa tunasikia pia kwamba mpenzi wa Diamond ambaye anakuwa naye, mama asipomkubali huyo ndo basi tena. Tanasha inawezekana pia mama Dangote hakubaliani, yani mama Dangote hamkubali kabisa Tanasha.
Huyo kamkubali, si ndo maana yupo, ila akianza kumkataa 254 inamuita, lazima ata left.
Sasa hivi ishaanza kuja kama inakuja afu inakataa kwa mama.
Inaenda hapo inarudi.
Kwa mama inawezekana pia ashaanza kumkataa.
Hapo ajipange. Mimi simo.
Lini sasa utatupa ile yenyewe sasa ya Tessy na mzee mzima?
Hilo tukilipatia kodi inayoeleweka. Yaani hapo tunaifungua kodi, hatufungi fungi tena, tunaifungua kodi. Utaona mnyama tukakaa pale mweusi pa. Tunalifungua.
Utathibitisha kwamba kweli sasa Tessy ana kibendi cha Diamond.
Kibeni kipo ila tunataka kujua ni cha nani.
Bado hatujui kipo, lakini
Uhakika kipo ila tunataka kupata uhakika kamili kwamba hiki kweli ni cha mzee baba mwenyewe aliyeonga kale kagari au sio.
afu unajua uko vizuri wewe, sababu Tessy tumeambiwa yuko kwenye mahusiano, tunasikia sikia tu, lakini tumeambiwa Tessy ana kibendi ni cha Diamond Platnumz, tunasikia sikia tu. Tessy tumeambiwa ana mchuma, amechukuliwa na kigogo mwenyewe Chibu Dangote. Sasa na wewe unakuja mule mule kabisa.
Subiri tupate uhakika. Tutasutwa.
Na wewe unakuja kabisa afu unakataa hiyo.
Nakataa. Naogopa kusutwa.
Wewe unajua vizuri kabisa, unajua vizuri.
Katae. Hiyo nimeikataa hiyo.
Hiyo unakataa kabisa.
Sitaki.
Sawa, tuachane, tumezungumzia sana hiyo, lakini pia nyingine ambayo kwa sasa hivi kwenye mahusiano ya watu maarufu ina trend ni mahusiano ya Lina Sanga na DJ7. Sisi wenye tulipiga story na Lina, of course alikataa, alisema tusubiri kama kitakuwepo atatuambia. DJ7 pia tulipiga naye story pia akakataa kwamba hicho kitu sio sawa, lakini pia tunaambiwa imekataa nayo Lina na DJ7. Kwa jinsi ambavyo wewe unapita pita kwenye umbea na nini, umeipataje?
Wale walikuwa kwenye mahusiano wale. Ila sasa hivi tayari imeisha.
Na yenyewe ameisha.
Yameisha, hamna kitu tena. Ila kuliwa kaliwa, ila yameisha. Hamna kitu tena.
Lina kapitiwa lakini ameisha.
Kapitiwa, dada kapitiwa, ila alikanywa. Alikanywa, mwenye mtu wake alimwambia huyo huyo DJ7, kwani si alikuwa na mtu wake, wana miaka 12 sijui 11.
Na nani?
Akamkanya, bwana Lina, mimi huyo mtu wangu achana naye. Akaona anabaniwa bwana, akajiingiza kichwa kichwa. Sasa hivi analia na moyo, oh, yule bwana muongo, sijui kanifanya hivi. Pambana dada. Tafuta chako, vya wenzio acha. Oh. Acha, achana navyo. Unajua mtu mpaka mmekaa kwenye mahusiano miaka 6, 7, 8, mnajuana vizuri, unajua madhaifu ya huyu. Hata kama mtatengana, mwanaume kashawishika, lakini atarudi, lazima atakumbuka kuna kitu mimi mtu fulani alikuwa ananifanyia hivi. Kwa huyu mimi sipati. Unajua mastaa wetu wana tabia ya kuishi kistar. Kwa hiyo hawamjali mtu, anataka yeye ndo anyenyekee kwa sababu tu mimi ni star, basi nataka ninyenyekewe, nikiongea hiki basi ndo kiwe, nikiongea hiki ndo, yani nikisema huku ni huku, sio unipeleke huku. Hiyo ndo inawakosti mastaa wetu wengi. Lakini sasa unakuta mtu anaishi maisha yake ya kawaida, anamtreat mwanaume vizuri. Anakuja kutana na wewe star, anajenga nawe mahusiano kwa sababu ya kukutamani kwa muda mfupi. Mimi nimemtamani kwa sababu star na mimi nataka nitengeneze jina. End of the day unampelekesha pelekesha, anakata tamaa, anarudi kwa mtu wake. Ndio alomkuta dadako Lina. Msambwanda wote ule uo kamwaga mbui.
Umemwagika.
Lipsi
Katibu limemwagika.
limemwagwa mbui. Bwana karudi kwa yule yule. Oh, hiyo hatari sana.
Sikiliza sasa rafiki yangu, mwaka jana watu wengi maarufu sana hususan wa kike wamekuwa wamewekeza sana kwenye biashara, wametuonyesha sana biashara zao mpya, biashara za baa, biashara za nguo, maduka, wengi wametuonyesha. Lakini 2020 kama nazo zinakataa hivi haziji.
Zinakataa.
Na story iliyopo pia kwa dada yetu Irene Uwoya ambaye pia tunajua alifungua baa, tunaambiwa nayo imekufa na dada yetu ana madeni kibao naye haonekani mjini. Hii umeipataje?
Lisemwalo lipo jirani, na kama halipo basi liko njiani linakuja. Umenelewa? Unaambiwa hivi, ni afadhali uongo kuliko ukweli usiotimia. Sasa wale wanatengeneza uongo ambao hawawezi kuutimiza, ndo kinachowakosti. Sema uongo basi uongo uendane na kile kitu wanachokifanya. Mi nimefungua genge, uwe na genge lako hapo unaliuza, kesho ukatengeneza kiduka, maisha yakaenda. Wewe mimi unajitangaza kabisa, mimi na duka langu lipo huko, kumbe umekopa ndugu yangu. Mkopo ukikata unaanza kulia na muona unachukua mkopo unaenda photoshoot asubuhi, mchana na jioni.
Lazima ikucost.
Ndio kile cha wakosti.
Na kitawa cost. Hey. Hey.
Hayo ni masuala yetu ya umbea bwana, tuzungumzie masuala yetu serious ambayo yanatuhusu pia, tuachane kwanza na hayo. Mwaka jana pia umekuwa ukifanya vitu vingi vya kimaendeleo na vitu vya kijamii. Tunakumbuka tushaenda na wewe kwenye kituo cha watoto yatima, umeenda kuwatembelea. Plani za katibu kuendelea kuwasaidia hawa watu ambao wana uhitaji zipoje kwenye mwaka 2020?
Plani ziko pale pale, nilikwamisha tu hapa na swala la kesi iliyotukabili, lakini plani
Kesi gani inawakabili?
ndugu yangu, hukulipata hilo.
Hata sikulipata. Ningeanza nalo kabisa ningekuwa la moto.
Tulikumbwa na kesi moja hiyo matata, chana na sheria.
Ipoje hiyo kesi?
Limeisha.
Kidogo tuipate kidogo.
Limeisha ndugu yangu. Bwana, masuala ya mtandao haya. Tukajikuta tumeingia mkenge, unatumiwa video, unatuma huku, unamtumia huku, kumbe ile bwana mbaya, sisi hatujui. Tunajua tunagawa connection, kumbe tunajiingiza Oysterbay ndani.
Masuala ya connection.
Connection babu, ilitukosti
Connection ni swala ambalo pia lilimkuta Karima Story. Ni issue hiyo hiyo moja.
hiyo hiyo. Hiyo hiyo, na bado tunapambana mzee. Wewe ukipata
Sasa connection ile connection ambayo ilitokea ya Kari pia ilimpata, connection ya katibu mpaka na yeye sheria ikamkamata. Connection yako uliipata wapi wewe mpaka ukaingia kwenye mtego?
Sijui hata nani aliniingiza kwenye hii shida, nani kimjua? Maana da, acha tu ndugu yangu, mimi nilitumiwa tu na mtu kutoka huko duniani. Basi.
Mtu tu kutoka duniani alikutumia.
Kanikosti.
Ikakukosta.
Toka duniani na mimi tena ndivyokuwa na kiherehere. Ndugu yangu una mimo.
Ukanasa kwenye mtego.
Nikajikuta imo.
Wachapisha umbea najua mtakuwa ni washikaji. Baada ya kutokea hili ambalo Karima Story pia yupo, wewe na Kari mmeshughulika vipi kulisolve ile issue na ushirikiano wenu upoje?
Tunashirikiana kwa asilimia kubwa sana. Yaani kila hatua tunayopiga tuko pamoja, tunaambizana kila kinachoendelea.
Hili sasa lakini limewafunza nini sasa, kwa sababu hamjawahi kupata ya kubwa kama hili?
Tumeingia kwenye funzo kubwa na nina uhakika hatuwezi kurudia abadani, nakwambia hivi. Ila ambaye hajaingia mle hawezi kujua. Ila sisi tumejifunza vitu vingi sana. Unajua, unaambiwa pia kuteleza sio kuanguka. Na ukimpiga chura teke unamuongezea mwendo. Sasa sisi tulivyoingia pale ndani tumekutana na vitu vingi zaidi. Yaani zaidi ya kile tulichoingia nacho, tumetoka na vitu, yani kama tuliingia na vitu 10 tumetoka na vitu 100 pale ndani. Tumefunzwa vitu vingi sana. Yeah.
Tunasikia Karima Story ameingia kwenye mtego wa hiyo issue ambayo of course ni issue ya Menina. Katibu pia tunasikia yupo humo, Mwijaku tulisikia yupo humo anahusika pia, lakini hatujui ukweli mpaka sasa hivi kwamba Mwijaku ndo alikuwepo kwenye ile connection kweli. Hebu tuambie kwa jinsi kule kwenye sheria mlivyopenya penya sasa, Mwijaku kweli pia ndo alihusika kwenye ile connection?
Why Oysterbay pale polisi kawaulize. Usipate shida na mimi. Ukiwa Oysterbay pale ulizia tu wapelelezi wa kesi fulani watakupa mrejesho. Ila mimi sielewi. Mimi mwenyewe sijui, mimi sikuona.
Wewe mwenyewe hujui.
Sikuona ndugu yangu aka.
Katibu, tumepiga story nyingi, la mwisho dada yetu bwana Diva the boss anasema milioni 500 mtu atakayetaka kumweka ndani. Kweli Diva pale kweli 500 M.
Kwa uzuri gani? Kwa uzuri gani? Hey, hata mbuzi hawa au poi hivyo umemwona Diva.
Hata mbuzi wawili.
Wewe umemwona Diva live? Ni kabaya. Kwa kweli hata mimi ni mbaya na mashavu yamenitangulia, ila Diva kanzidi mwenzangu. Nashukuru edit, mimi siji edit. Diva shukuru edit. Yule ana matatizo. Anasema milioni 500 ili wanaume waogope kwenda, ila ana matatizo. Pale akiuliza sasa mimi sijapata wa kunitolea milioni 500, anakuja na 400. Kumbe akakosa bwana wa kumuoa. Mwambie atulie dadako, ombe Mungu. Watu wanaomba Mungu ili waolewe. Mtu anakaa chini anasema Mungu, hivi mimi nitapata lini wewe bwana hata wa kuniambia nina 200,000 njoo nikuoe. Na anakosa. Yeye anasema
Onge kwa kidume, yani hata mbuzi wawili usingesogea nao.
hata kuku wawili stoi. Nini mbuzi? Kuku wawili. Kwa ile nini ile kila siku namuona madenda denda kwenye mtandao, leo naenda kusema naoa nini? Nampelekea baba ananiambia, "Hey, huyu nilimuona kule anafanya hivi na yule nani."
Katibu, alafu tunataka tujue hapo hapo hivi Diva kumchamba sana, kumuongelea vibaya Diamond kwa sasa hivi, Diamond ashapiga matukio pale, kuna bifu ipo kati yao au ni kwa nini?
Anamtaka, ana lolote. Anamtaka.
We mwanamke gani usotulia ukafua chupi ikang'aa, we kila siku Diamond, Diamond nini? Akakae chini arekebishe kope zake zile na zile editing zake, atafute mtu wa kuziweka fresh fresh kidogo, hata hips ikae kidogo kama ya katibu hapa. Ndio unakaa unaongelea mtu ambaye hana manufaa na wewe.
Tumwache.
Aye. Happy.